Baragumu Live kutoka hapa Dodoma. Mimi ni Roda Simba na bado mchaka mchaka wa uchaguzi mpaka pale tarehe 29 Oktoba, na kwa siku ya leo nakwenda kuzungumza na mgeni wangu ambaye niko naye hapa. Yeye ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, lakini pia ni jaji mstaafu Mathew Mwaimu. Tunakwenda kuzungumzia haki za binadamu na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mwenyekiti, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema.
Hongereni kwa majukumu.
Tunashukuru Mungu anatunusuru, tunaendelea kutekeleza majukumu kama kawaida. Yeah.
Mwenyekiti, tayari nimesha kutambulisha, lakini kwa faida ya mtazamaji jitambulishe pia, huenda kuna kitu nimekiacha.
Hujaacha kitu. Mimi ninaitwa Mathew Mwaimu, ni jaji mstaafu wa Mahakama Kuu, lakini kwa sasa ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambayo makao yake makuu yapo hapa Dodoma.
Sawa mwenyekiti, kwa kuanza kabisa kipindi chetu hivi kwanza nchi ipo kwenye uchaguzi mkuu, mada yetu tunazungumzia haki za binadamu na uchaguzi mkuu. Hivi tunapozungumzia haki za binadamu ni zipi hasa tuweze kuzifahamu?
Labda kwanza ni vizuri kujua dhana yenyewe. Tunapozungumzia haki za binadamu ni dhana ambayo inazungumzia zile haki za msingi za binadamu ambazo ni za asili, yaani bila kujali mtu alikotoka, bila kujali rangi yake, bila kujali kabila yake. Kwa ujumla ni haki ambazo kimsingi yani unazaliwa nazo, na haki hizi kwa ujumla wake ziko tunasema zipo duniani kote na ni kwa kila binadamu. Kwa hiyo bila kujali kwamba yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko Afrika, basi anastahili haki hizi. Na sasa kwa kuendelea kwenye swali lako kwamba haki hizi ni zipi? Haki hizi zipo nyingi. Ukiangalia ule mkataba wa mwaka 1948, ule mkataba wa haki, tamko lile la haki za binadamu linaorodhesha karibu haki kama 30 hivi. Lakini kuna mikataba mingine ambayo ilizaliwa baadaye, lakini mikataba hii mara nyingi inazungumzia haki za makundi. Kwa mfano kuna mkataba unaozungumzia haki za wanawake, kuna mkataba unaozungumzia haki za watoto, kuna mkataba unaozungumzia haki za wazee na kadhalika. Lakini kimsingi haki hizi asili yake ni lile tamko la mwaka 1948. Na katika katiba yetu pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Zanzibar, haki hizi pia zimeorodheshwa. Katika katiba ya Jamhuri ya Muungano utazikuta katika ibara ya 12 mpaka ibara ya 24, na katika katiba ya utazikuta katika kifungu cha 11 mpaka kifungu cha 25A kubwa. Kwa hiyo kimsingi hata sisi kama Tanzania, kama sehemu ya dunia pia tulizichukua haki hizi na kuziingiza katika katiba zetu. Na haki hizi kama nilivyotangulia kusema zipo nyingi, lakini kuna ambazo ni maarufu, pengine nizitaje kwa uchache. Kwa mfano haki ya kuishi, kuna haki ya faragha, kuna haki ya kutoa mawazo ya mtu, kuna haki ya kushiriki katika shughuli za kijamii, kuna haki ya watu kujumuika kwa kuanzisha vyama na kadhalika. Kwa hiyo ziko haki nyingi, lakini pia kuna haki kwa mfano ya kufanya kazi na haki ya mtu anapofanya kazi kulipwa ujira anaostahili. Kwa hiyo kwa ufupi labda nitaje hizo chache, lakini tukitaka kuzitaja zote pengine zinaweza zikachukua muda mwingi wa Kabisa kabisa.
Zikamaliza kipindi kabisa. Sawa, asante mwenyekiti. Sasa umeorodhesha baadhi ya mwenyekiti, hebu tuambie sasa ni nani ambaye anapaswa kuzilinda haki hizi?
Kimtizamo toka huko zamani inaaminika kwamba serikali ndio inapaswa kulinda haki za binadamu. Lakini katika mtizamo wa hivi sasa, haki za binadamu zinapaswa kulindwa na kila mtu. Na ndio maana mtu anapoona labda pengine kuna haki inavunjwa mahali, anaweza akaamka na kaenda katika chombo kinachostahili ili kuweza kuhakikisha kwamba haki ile iliyovunjwa inapata mwafaka na mtu anapata haki stahiki. Na lakini vile vile kuna mgawanyiko siku hizi katika makundi ambayo yanatetea haki hizo za binadamu. Kwa mfano, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pia inatekeleza jukumu hilo, lakini kuna asasi za kiraia ambazo pia zinatekeleza jukumu. Lakini kama nilivyosema pia wananchi, raia mmoja mmoja pia anaweza kuhakikisha kwamba haki hizi zinatetewa.
Mwenyekiti, tunaona nchi ipo kwenye uchaguzi. Sasa nyinyi mkiwa kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, pengine mmeona kuna haki ya binadamu ambayo inakiukwa ama inavunjwa?
Labda niseme kwamba wakati wa uchaguzi ni mchakato, na mchakato huu huwa unaanzia wakati wa uandikishaji na uboreshaji wa daftari la wapiga kura, lakini inakwenda wakati wa kampeni na vile vile inafika katika kipindi cha kupiga kura ili kuhakikisha kwamba wale wagombea wanapigiwa kura na wapiga kura waliojiandikisha. Lakini katika kipindi hiki pia mwisho tutapokea matokeo. Kwa hiyo huu ni mchakato mrefu, na katika vipindi hivi vyote wakati mwingine huwa kuna kuaga na matukio mbalimbali yanayojitokeza. Tumeshuhudia katika miaka ya huko nyuma kuna matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza na malalamiko ya wananchi. Wakati mwingine hata kuanzia katika hatua ya uandikishwaji tu, mtu mwingine anaweza kuleta pingamizi kusema kwamba labda huyu hastahili
Mgombea.
kuwa mgombea au pia wakati wa uandikishwaji kuna mtu mwingine anaweza kusema kwamba huyu hastahili kuandikishwa hapa, labda sio raia na kadhalika. Kwa ujumla katika kipindi hicho kunaweza kukawa na mapingamizi mbalimbali na matukio tofauti tofauti. Sasa katika kipindi mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu, sisi kama tume pia ni waangalizi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapita katika mikoa maafisa wetu wako katika mikoa 14 ya Tanzania bara, lakini vile vile wapo katika mikoa mitano kule Zanzibar, ambako kote tunashiriki katika kuangalia zoezi hili la kampeni za uchaguzi. Lakini vile vile tumeshiriki huku nyuma wakati wa uandikishwaji wa daftari na tutaendelea kushiriki hadi mwisho. Lakini labda niseme katika uchaguzi wa mwaka huu, pamoja na kwamba tuko katikati, nafikiri hatujafika mwisho hadi kufikia sasa hivi kwa ujumla. Tutakuja kutoa tathmini yetu baada ya mchakato wote kuisha, lakini kwa sasa hivi katika kipindi hiki cha kampeni hatujaona kama kuna matukio halisia ya uvunjwaji wa haki za binadamu. Katika maeneo tunayokwenda tunaona kuko shwari, tunaona kuna ulinzi wa kutosha wa askari, lakini vile vile tunaona kwa upande mwingine kampeni zinaendelea, na kwa sasa hivi mwaka huu hata tunavyoangalia katika vyombo vya habari pia tunaona hatujaona lugha zinazotumika kama za matusi au za kuwakejeli wengine. Tunaona kwa sehemu kubwa watu wananadi sera zao. Kwa hiyo kwa ujumla kwa sasa hadi kufikia sasa hatujaona matukio ambayo yanaashiria uvunjaji wa haki za binadamu. Hatujui huko tunakoelekea, kwa sababu mara nyingi kipindi hiki cha kampeni kwa miaka iliyopita ndio tulikuwa tunashuhudia matukio mengi.
Ndio.
Lakini kwa mwaka huu sisi hatujaona matukio hasa yanayoashiria uvunjifu wa haki za binadamu, na huku mbele hatuwezi kusema kwa sasa, kwa sababu itafika wakati ule wa kupiga kura, hatuwezi kujua kama kunaweza kukawa na hayo, lakini wakati wa utangazwaji wa matokeo, kwa sababu kwa uzoefu wa miaka mingine hayo matukio yanakuwepo mpaka siku ile ya kutangazwa walioshinda uchaguzi.
Mwenyekiti, tumeshuhudia kwa siku ya juzi na jana. Juzi mmeendesha mafunzo kwa jeshi la polisi, lakini jana mmeendesha mafunzo kwa waandishi wa habari. Tuambie, kwa nini waandishi wa habari, kwa nini jeshi la polisi kupewa mafunzo?
Haya mafunzo kwa kawaida huwa tunapenda kuyatoa katika kipindi kama hiki, kwa sababu kwa upande wa jeshi la polisi mara nyingi kuna kuwepo na lawama kwamba wakati mwingine wanakiuka misingi ya sheria, wanakiuka kanuni na taratibu wakati linda usalama katika kipindi hiki cha uchaguzi. Na hata miaka iliyopita kulikuwa na matukio ya hapa na pale ambayo yameripotiwa ambayo yalikuwa yanaashiria kwamba askari wa jeshi la polisi labda wanaonekana kuvunja haki za msingi za binadamu. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kama tume kutoa elimu ya kuwakumbusha masuala ya kisheria, lakini sisi tunazingatia zaidi kuwakumbusha majukumu yao ya kulinda haki za binadamu, lakini vile vile kuwakumbusha kuzingatia misingi ya utawala bora, kwa sababu wanapotekeleza majukumu yao kusipokuwa na malalamiko, basi ndio tunaamini kwamba angalau wananchi wamepata fursa nzuri ya kushiriki katika uchaguzi. Kwa upande wa waandishi wa habari pia tuna nadhani hata miaka ya huku nyuma na hata katika nchi nyingine za wenzetu tunasema kalamu ya mwandishi wa habari inaweza ikajenga au inaweza ikabomoa. Kwa hiyo mara nyingi kwa mfano katika kipindi kama hiki cha uchaguzi tunaamini tunapokaa na waandishi wa habari na vile vile kuwakumbusha kuhusu haki za binadamu na wajibu wao, lengo letu hasa ni kutaka kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria, kanuni na taratibu, kwa sababu wao jukumu lao kubwa waandishi kama waandishi wa habari ni kupokea taarifa, lakini vile vile kuzitoa kwa wananchi ili kuona kwamba kama mchakato mzima unakwenda vile inavyopaswa. Na lengo letu tunapofanya hivi ni kutaka kuweka mazingira ya usawa, kwamba ukiwa mwandishi wa habari basi unapotoa taarifa za mwenendo wa uchaguzi kwa chama kimoja, basi unapokuwa unatoa taarifa kwa chama kingine, basi kuwe na angalau na usawa, kusiwe na mazingira ambayo yanaashiria kwamba unapendelea labda chama kimoja.
Usawa.
Tunajua waandishi wa habari pia na wenyewe ni washiriki, wanaweza wakawa wana vyama vile vile wanavishabikia, lakini taaluma ya uandishi wa habari tunategemea iwe inazingatia usawa katika kipindi kama hiki cha uchaguzi.
Umezungumzia kuhusiana na jeshi la polisi. Hapo nyuma mlikuwa mkipokea malalamiko kwamba kuna vitendo wanavyovifanya ni vya uvunjifu wa amani. Hebu tuambie sasa, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, mkiletewa malalamiko kama haya, ni hatua gani ambazo mnazichukua ili kuhakikisha basi haki ya huyu mtu ambaye imevunjwa inafanyiwa kazi?
Jukumu la msingi la Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora siku zote tunasema kwamba ni kulinda na kuimarisha haki za binadamu. Na katika kuimarisha ndio pale tunapotoa elimu. Tunatoa elimu kwa watu tofauti tofauti. Lakini katika kipindi hiki cha uchaguzi tumeyachagua makundi hayo mawili. Sasa inapotokea kwa mfano na jukumu letu la msingi pia tunaposhughulika na Tetea au kulinda haki za binadamu ni pamoja na kupokea malalamiko ya wananchi. Malalamiko haya katika kipindi cha uchaguzi wananchi wana sehemu za kuyapeleka. Malalamiko yanayohusiana na masuala ya uchaguzi kuna sehemu yake ya kupeleka. Kuna mfumo ambao umeandaliwa na Tume ya Uchaguzi ambako watu wanaweza wakaenda yanapotokea malalamiko yanayohusiana na masuala ya uchaguzi. Lakini yanajitokeza malalamiko wakati wa uchaguzi ambayo yanaambatana na masuala ya uchaguzi, lakini kimsingi yanaweza yakawa yanaashiria kuwa tofauti kidogo. Kwa mfano, yanapotokea malalamiko kwamba labda askari wamekwenda labda pengine wamewazuia watu, pengine asifanye kampeni, kama kuna matukio ya namna hiyo, basi tunapoyasikia sisi na kama watu wanayawasilisha kwetu, jukumu ambalo tunalichukua kwa kawaida tunakwenda katika mamlaka zinazohusika na kuzungumza nao ili kutatua changamoto hizo. Na sisi kama tume tumekuwa na mawasiliano mengi sana na jeshi la polisi pale tunapoona kwamba kuna ishara kama vile mambo hayakai sawa, basi kwa sababu miongoni mwa majukumu ya tume ni pamoja na kwa hiyo mara nyingi huwa tunawasiliana na vyombo vinavyostahili na kujaribu kuzungumzia masuala hayo na kuona namna ya kuyatatua, kwa sababu mara nyingi yanapojitokeza katika nyakati kama hizi ni masuala ambayo yanajitokeza haraka haraka sana. Kwa hiyo utatuzi wake mara nyingi unaweza ukatatua kwa mashauriano vile vile, kwa kuwaona wahusika na kuzungumza nao ili waweze kurekebisha hali, kwa sababu matukio mengine yanaweza yakawa hayakupangwa pengine na mamlaka. Yanaweza yakawa labda ya askari mmoja mmoja, kwa mfano, kwa tafsiri yake yeye akatafsiri kitu tofauti na akaamua kuchukua hatua tofauti na ile ambayo ni stahiki katika mazingira yake. Na ndio maana tu, kwa hiyo tunapokutana tukafikiria kwamba pengine kuzungumza nao kiukweli ni kwamba wanapata mafunzo. Nadhani hata Tume ya Uchaguzi nadhani vile vile inatoa mafunzo ya aina fulani, na kuna taasisi nyingine pia zinatoa, lakini sisi tunazingatia zaidi masuala yanayohusu haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Kwa hiyo tunapokutana nao mara nyingi huwa tunawakumbusha tu, na wakati mwingine kama ni matukio makubwa ambayo pengine yanakwenda nje ya uwezekano wa kuzishirikisha taasisi zinazostahili, basi wakati mwingine ingawaje mara nyingi huwa tunaanza na mashauriano, lakini tunapokwama wakati mwingine sheria inaturuhusu sisi kwenda mahakamani kushughulikia masuala ya aina hiyo. Tunaweza kuyawasilisha mahakamani ili yaweze kushughulikiwa katika mfumo wa haki kwenye mahakama.
Mwenyekiti, hebu tuambie kwa sasa hali ya ukiukwaji wa haki za binadamu ipoje? Una mifano yoyote ambayo unaweza ukatufahamisha hapa tukapata kuijua?
Ni kwa ujumla,
Kwa ujumla tutazungumzia uchaguzi kwenye kipindi hiki cha uchaguzi mkuu, lakini na kwa ujumla.
Aha. Kwa ujumla tunaweza kusema Tanzania haki za binadamu zinazingatiwa. Kwa Tanzania naona kuko shwari, lakini kuna matukio ambayo kwa siku za karibuni ambayo hasa naona yamekihusisha zaidi chama cha Chadema. Kuna matukio ambayo yamejitokeza hasa kuhusiana na mwenyekiti wao kukamatwa na kuwa mahakamani. Lakini sasa kimsingi sisi kama tume tuna mipaka. Kwa mfano kama swala liko mahakamani huwa hatupaswi kulizungumzia, lakini tunafahamu kuna malalamiko ya aina hiyo, lakini kwa sababu masuala yanayohusu mheshimiwa mwenyekiti wa chama hicho yako mahakamani, kwa hiyo sisi hatuwezi kuyasemea kwa sababu na sheria vinatuzuia kwamba masuala yanapokuwa mahakamani basi hatupaswi kuyazungumzia, isipokuwa tu kama yanatokea nje ya utaratibu wa mahakama tunaweza kuyazungumzia. Yale matukio ambayo tunayaona yanajitokeza, tunayo utaratibu wa kuyakemea, tunaweza kuyakemea kama tunayaona kimsingi yanaashiria uvunjwaji wa haki za binadamu. Lakini mara nyingi huwa tunapenda kujua kwa undani ni nini hasa kilichojiri, ili tunapotoa taarifa basi tunakuwa tunatoa taarifa ambazo ziko, tunasema ziko kwenye mizania. Unajua kinachosemwa na upande huu na kinachosemwa na upande huu, basi sisi tunaweza tukapima tukasema hapa kimsingi upande huu ndio umekosea. Kwa hiyo tunaweza kutoa tamko labda la kulaani au kusema chochote, lakini kimsingi ni kwamba wake aliko shwari. Lakini ukiacha matukio hayo, lakini kuna matukio mengine haya ya watu kupotea ambayo yanazungumzwa na sisi kama tume pia tumefanya uchunguzi wetu, na lakini tunapofanya chunguzi hizi mara nyingi tunafanya mawasiliano na mamlaka zinazostahili. Kwa sasa hivi baada ya ile tume ya haki jinai ambayo kwa upande wetu sisi ilitutaka tuunde idara maalum inayoshughulikia masuala ya malalamiko dhidi ya taasisi za haki jinai. Kwa hiyo sisi tumeunda idara inayoshughulikia masuala hayo ya taasisi zinazolalamikiwa, taasisi hizi ambazo zinashughulika na masuala ya kijinai ikiwemo jeshi la polisi, ikiwemo na taasisi nyingine kama magereza na kadhalika. Kwa hiyo tumeunda idara maalum, na kwa mujibu wa sheria ile inatutaka malalamiko ya aina hiyo tukifanya chunguzi zetu basi tuwe tunawasilisha taarifa kwa Mheshimiwa Rais. Yeah.
Mwenyekiti, kuna kitu hapo umezungumzia, mnafanya uchunguzi, mnatoa tamko, mnatoa matamko. Kuna kitu kingine ambacho huwa kinaendelea baada ya matamko, uchunguzi ambacho sisi hatukifahamu?
Kipo kwa sababu tukishafanya uchunguzi na kutoa mapendekezo ni namna gani baada ya tutakachokiona katika uchunguzi, kwa sababu si chunguzi zote kwamba tukifanya matokeo yake yanakuwa chanya, wakati mwingine yanakuwa hasi. Mnaweza mkafanya uchunguzi mkakuta malalamiko wakati mwingine hayana mashiko, lakini kubwa tumekuta kwamba malalamiko yanakuwa yana mashiko, na kwa hiyo huwa tunatoa mapendekezo. Sasa yale mapendekezo tunayoyatoa kwa taasisi zinazohusika, huwa tuna utaratibu wa kufanya ufuatiliaji baada ya siku 90. Zikishafika siku 90 huwa tunafuatilia. Kwa mfano kama hatukupata majibu yoyote yanayohusiana uchunguzi tulioufanya, huwa tuna utaratibu wa kufuatilia baada ya siku 90. Na mara nyingi tunakwenda kwenye hizo taasisi ambazo tulizipa mapendekezo yetu ili watekeleze. Na naweza kusema kwa kiasi kikubwa tumekuwa tunapata majawabu. Huku nyuma kulikuwa na tatizo kidogo. Kulikuwa na ugumu kwamba hata tunapopeleka taarifa hizo watu walikuwa hata kule kujibu tu kwamba tumepokea mapendekezo yenu, taarifa zenu tunazifanyia kazi, ilikuwa ni ngumu. Lakini katika siku za nadhani katika miaka mitatu minne iliyopita tumekuwa tunapata response nzuri, wanajibu, na tumekuwa tumeanzisha utaratibu kwamba tunapokuwa tunaona kwamba kuna matukio taarifa zetu pengine baada ya siku 90 tunaona kuko kimya, basi tumekuwa na utamaduni sasa na kanuni zetu zinaturuhusu Kuwaita wale wote ambao tulifanya chunguzi dhidi ya taasisi zao au maafisa walioko katika taasisi zao, tunawaita kwa pamoja na tunaanza kutaka kujua wamechukua hatua gani. Kwa hiyo hiyo imetusaidia sana, kwa sababu hata jeshi la polisi wanatuletea kwenye hivyo vikao, wanatuletea hatua ambazo wamechukua. Kwa sehemu kubwa unaona kwamba hatua zilizochukuliwa zinakuwa ziko vizuri. Kwa mfano kama ni askari ametuhumiwa au amelalamika amevunja haki fulani, basi unaweza kukuta jeshi la polisi baada ya uthibitisho wanachukua hatua, na wenyewe wanaweza kama tatizo lile au malalamiko yale ni mazito sana, wakati mwingine hata kuwafukuza kazi wanawafukuza. Na wakati mwingine huwa wanawapa onyo, na wakati mwingine kama tukio limetokea mahali, baada ya kupewa onyo wanaweza kahamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa kwenye ngazi hizo sisi mamlaka yetu ni kutoa mapendekezo na kuhakikisha kwamba hatua zimechukuliwa. Na hatua zinachukuliwaje? Kila mamlaka ina utaratibu wa namna ya kuwachukulia hatua watumishi wake, wafanyakazi wake. Kwa mfano jeshi la polisi wana standing orders zao, wana utaratibu wao wa namna ya kuchukua hatua. Tunachohakikisha tu kwamba sisi tunauliza kuona kama hatua zimechukuliwa. Kama zimechukuliwa, basi sisi tunaona kwamba tumefanikiwa. Na kama ni mtumishi labda kwenye idara ya serikali, kuna taratibu za kiserikali vile vile za utumishi wa umma ambazo mtu anaweza akachukuliwa hatua. Kwa hiyo kwa sababu kuna sheria na kanuni zinazowahusu taasisi tofauti tofauti. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba kile tulichopendekeza basi hatua zinakuwa zimechukuliwa. Kwa hiyo tunapowaita mara nyingi huwa tunapata taarifa za msingi, na yale machache ambayo yanakuwa bado, basi tunawaomba waende tunaomba zaidi wakachukue hatua na watuletee matokeo.
Mwenyekiti, pengine hebu tuambie tume hii ya haki za binadamu na utawala bora ina ushirikiano na taasisi nyingine ambazo si za kiserikali kuhakikisha haki za binadamu zinalindwa?
Kimsingi, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora haiwezi kutekeleza majukumu yake bila ya kushirikisha taasisi nyingine, na hilo ni sharti la kisheria.
Okay.
Lipo kwenye katiba, lakini vile vile kwenye sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Ni miongoni mwa vitu ambavyo tunapaswa kuvitekeleza. Tunapaswa kushirikiana na idara mbalimbali za serikali, lakini vile vile tunapaswa kushirikiana na taasisi za kiraia. Tuna mashirikiano mazuri tu na hawa wanaitwa Legal and Human Rights Center, tuna mashirikiano nao. Tuna mashirikiano mazuri na Tanzania Human Rights Defenders Coalition. Kuna mtandao wa wanawake pia kwenye masuala ya Human Rights Defenders. Lakini vile vile tunazo hizi asasi za kiraia ambazo zimetawanyika nchi nzima, ziko nyingine mpaka mawilayani huku, na baadhi yake tumeingia nazo mikataba ya ushirikiano. Lakini hatu katika taasisi za ndani tu, huwa tunashirikiana pia na taasisi mbalimbali za nje. Kwa mfano sisi ni wanachama wa taasisi inaitwa Network of the African National Human Rights Institutions, ambayo ni taasisi ya Afrika ambayo inatushirikisha katika, tunashiriki humo, ni wanachama wa taasisi hiyo. Lakini tuna taasisi nyingine kama African Ombudsman and Mediators Association, ambayo hii ni kwa upande wa ombudsman. Nadhani nikizungumza ombudsman unanielewa. Ni taasisi za kichunguzi. Sasa sisi taasisi yetu imeunganisha zote Ni taasisi ya kichunguzi, lakini ni pamoja na chunguzi zinazohusiana na masuala ya haki za binadamu na upande mwingine masuala yanayohusiana na utawala bora. Kwa hiyo tuna taasisi nyingine kwa mfano kama Institute of International Ombudsman Institute ambayo ni taasisi pia ya kimataifa, pia ni wanachama huko. Kwa hiyo tunashirikiana na taasisi mbalimbali na vile vile wakati mwingine tunashirikiana na taasisi kama hii taasisi ya Umoja wa Mataifa inaitwa Office of the High Commissioner for Human Rights. Kuna regional office ambayo iko Addis Ababa na nyingine iko Nairobi, lakini vile vile tunashirikiana na taasisi nyingine za taifa, kwa mfano kama Danish Institute of Human Rights na nyinginezo nyingi. Kwa hiyo kwa ujumla hata wakati tunapotoa taarifa zetu tunapaswa kuzingatia ni moja ya vigezo na hata kupimwa tu. Kuna taasisi inaitwa Global Alliance for Rights, GANHRI, ambayo ina jukumu la kuzifanyia ithbati taasisi za aina kama hii ya kwetu. Na kwa sasa hivi sisi Tanzania taasisi yetu ina daraja A ambalo ndio daraja la juu kabisa. Toka ilivyoanzishwa huwa tunapimwa kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumekuwa kwa kipindi chote kwenye daraja A. Japo of course kuna changamoto ambazo mara nyingi tunapokuwa tunapimwa huwa zinajitokeza, lakini tumekuwa tukizieleza na wenzetu wamekuwa wakizielewa na kwa hiyo wameendelea kutuweka katika daraja hilo.
Mwenyekiti, hebu tufahamishe mnafanyaje kufuatilia au kukusanya zile taarifa za ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye maeneo ya mbali kabisa? Tunaweza tukazungumzia maeneo ya vijijini au maeneo yale ambayo tunaona yani kuna maeneo unajua tunasema kika, ila zile huduma zote hazipo. Maeneo kama hayo mnayafikiaje?
Maeneo kama hayo ndio maana nikazungumzia suala la ushirikiano na asasi hizi za kiraia. Zenyewe pia huwa tunazitumia katika kutupa taarifa za matukio yanayojitokeza huko. Matukio mengi yale ambayo yana ni makubwa zaidi, kwa sababu kwa bahati mbaya hatuna resources za kufanya chunguzi za kila tukio, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo tunayafuatilia. Wakati mwingine tunaletewa taarifa na asasi za kiraia kwamba mahali fulani kumetokea tukio la aina hii. Wana njia nyingi wanazitumia. Wakati mwingine tunaona kwenye hizi social media matukio ya aina hiyo, tukiziona tunafuatilia. Kwenye vyombo vya habari pia tukiona tunafuatilia, kwa sababu kwenye vyombo vya habari pia huwa vina angalia matukio, vinazungumzia, vinaripotia matukio hata yale yanayotokea wakati mwingine hata vijijini. Lakini najua vyombo vingi pia vimejikita zaidi katika sehemu za mikoani na wakati mwingine wilayani au katika ngazi ya kitaifa.
Wilayani.
Lakini kule chini kabisa taarifa mara nyingi huwa tunazipata kupitia asasi za kiraia. Lakini vile vile huwa tunazipata kwa raia wenyewe, wale ambao wanakuja kuleta malalamiko yao kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo mtu anaweza katoka kijijini kabisa akaja akasema labda kule amenyang'anywa ardhi yake na pengine anaonewa, ameenda kila mahali ameshindwa kupata haki yake, basi tume tunalichukua na kulifanyia uchunguzi.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa tunazipata kutoka kwa raia, lakini tunazipata vile vile kutoka kwa asasi hizi za kiraia, lakini tunazipata vile vile kutoka kwenye vyombo vya habari.
Mwenyekiti, kama nilivyosema hapo awali, nchi ipo kwenye uchaguzi. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Inafanyaje kuhakikisha kunakuwa kuna fursa sawa katika makundi haya? Tunaweza tukaweka kwenye makundi maalum, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Kimsingi sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi zinatambua uwepo wa makundi haya, na kwa mfano hata unapokwenda kwenye kituo cha kupiga kura hii miaka iliyotangulia huku, kama sisi wengine wazee, ukienda kwenye kituo cha kupigia kura ukajieleza kwamba mimi ni mtu mzima au kwa sababu mara nyingi kwenye vituo mtu mwenye umri zaidi ya miaka 60 anahesabiwa kwamba ni mzee.
Ni mzee.
Kwa hiyo ukienda ukijieleza pale wanaweza kukupa fursa ya kupiga kura. Inawezekana akaja mama mjamzito.
Yaani hapo tunazungumza kwenye kupanga foleni.
Mama mjamzito anaonekana kabisa amechoka huyu, hawezi, basi fursa inapatikana yeye kuweza labda kwenda kupiga kura mapema zaidi. Lakini vile vile najua walemavu, watu wenye ulemavu pia huwa wanapewa hiyo fursa, kwa sababu hata mimi ni mpiga kura pia. Miaka yote ya nyuma huku nimekuwa nikipiga kura na nimekuwa nikifika kwenye vituo vya kupigia kura na nimekuwa nikishuhudia. Mimi mwenyewe nimeshawahi kupata hiyo fursa ya kuruhusiwa kwenda kwenye sanduku la kupigia kura pale kwenye chumba kile, baada ya kujieleza kwamba mimi ni mtu mzima na Ni mzee, kwa hiyo nisikae kwenye foleni, Napewa fursa.
Ni mzee. Foleni.
Kwa hiyo labda pengine msisitizo tu kwa wale wasimamizi kuendelea kuziangalia, kuzisimamia hizi kanuni na taratibu, kuona umuhimu wa kuweza kuangalia haki za hawa watu hazikiukwi. Waona unapowapokea watu kwenye kituo cha kupiga kura ambao wana changamoto tofauti tofauti. Kuna mwingine ni mgonjwa anaweza akaletwa pale, unakuta tena watu pengine wamemshikilia. Kwa hiyo inabidi apewe fursa tu ya kupiga kura. Lakini kitu cha msingi zaidi ni wale wasimamizi wa kituo cha kupigia kura wanavyotafsiri zile kanuni na taratibu ili kuwawezesha watu wa aina hiyo kuweza kupiga kura.
Lakini kwenye makundi haya ambayo nimeyataja katika vuguvugu hili la uchaguzi, mmepokea malalamiko makundi haya maalum? Pengine mmepokea malalamiko kwamba kuna ukiukwaji wa haki zao?
Hadi kufikia sasa hatujapokea malalamiko yoyote kwa kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi. Toka huku nyuma uandikishaji, kwa sisi tume hatujapokea malalamiko yoyote yanayohusiana na mchakato wa uchaguzi.
Mwenyekiti, kabla ya mchakato wa uchaguzi kuanza, tume iliweza kutoa elimu au mafunzo kwa wananchi au hata wagombea wanajiandaa, mimi naenda kugombea jimbo fulani, mimi naenda kugombea kuwa mbunge, diwani na kadhalika. Pengine tume ilitoa mafunzo hapo mtu kufahamu kwamba haki zake ni zipi anapoenda kwenye uchaguzi?
Kwa bahati mbaya safari hii kutokana na hali ya kifedha tulishindwa kufanya mafunzo ya kutosha. Tumefanya mafunzo kiasi, lakini hayakusambaa sehemu nyingi kutokana na uwezo wa kifedha. Lakini tumewahi kufanya mafunzo katika mikoa kadhaa, sio mikoa yote ya nchi, lakini mafunzo yale yalikuwa yanahusu zaidi masuala ya uchaguzi, haki za, kwa sababu sisi zaidi tunazingatia masuala ya haki za binadamu, lakini vile vile tunazingatia zaidi masuala ya utawala bora. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo tunapotoa elimu tunayatumia, lakini hatukupata fursa ya kutosha ya kwenda kila mahali nchini, lakini tumeenda katika sehemu chache, mikoa michache ambako tumeweza kutoa elimu ya namna hiyo, lakini hatukuwahi kukutana na wagombea. Mara nyingi tulikuwa tunakwenda kwa raia, kwa sababu wagombea Walikuja baadaye sana.
Ndio.
Nadhani mchakato mara tu baada ya wao kuteuliwa, kampeni zikawa zimeanza. Kwa hiyo hatukupata fursa ya kukutana nao. Lakini katika kipindi hiki ambacho tunafanya uangalizi wa uchaguzi, tunapita katika sehemu mbali, maeneo ambayo tumeyachagua katika hiyo mikoa 14 katika kwa upande wa bara na mikoa mitano kwa upande wa Zanzibar. Tunapita katika ofisi pia za vyama vya siasa, tunajaribu kujua mazingira yao, kama kampeni zao zinakwenda sawa sawa au wana changamoto zipi. Watu wetu wako katika maeneo yote hayo wanatekeleza hayo majukumu, na tunafanya hivyo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapata taarifa za kutosha.
Okay.
Tunakwenda kwenye mikutano ya kampeni, tunakwenda, watu wetu wanafika huko, wanaangalia.
Ya kampeni, okay.
Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, tuna vigezo ambavyo tunaviangalia kuona kama kwa mfano kuna ulinzi wa kutosha, kama kampeni zinafanyika hakuna vurugu zozote zinazofanyika. Lakini vile vile tunaangalia kama kuna viashiria vya uvunjwaji wa haki za binadamu au ukiukwaji wa misingi ya utawala bora, ikiwemo vile vile wale wanaofanya kampeni.
Ndio.
Je, wananadi sera zao au zaidi wanazungumza lugha za matusi? Kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunajaribu kuviangalia katika kipindi hiki cha kampeni.
Katika kipindi hiki cha kampeni tayari tumeshajua kwamba mmetoka, mmeweza kuzungumza kiujumla. Sasa tuzungumze, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana na mimi kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao hawajui haki zao. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inafanyaje kuhakikisha kila mwananchi, kila Mtanzania anajua haki yake ni ipi, ili anapokosewa ajue niende wapi niende. Tumekuwa tukishuhudia kuna baadhi ya watu anafanyiwa kitu ambacho ni kiukwaji kabisa wa haki za binadamu, lakini hafahamu ni wapi aende.
Kimsingi sisi kama tume, kama nilivyotangulia kutaja yale makundi,
Ndio.
ni nani anastahili kulinda haki za binadamu?
Kulinda.
Serikali yenyewe nadhani inatoa sera, inatunga na sheria.
Ndio.
Kwa mfano kama sheria ya kwetu ya tume, lakini vile vile tuna katiba ya nchi ambayo inaangalia ulinzi wa haki hizi. Lakini sisi kama tume vile vile ni jukumu letu, lakini kuna asasi za kiraia ambazo zimesambaa kila mahali na ambazo hizi asasi za kiraia wanafuatilia, zimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kuna wengine wanaangalia haki za watoto, wengine haki za wanawake, wengine haki za wazee na kadhalika, haki za walemavu. Kwa hiyo hawa vile vile wanasaidia katika kutoa elimu kwa wananchi. Sisi kama tume huwa wakati mwingine tuna vipindi mara nyingi vya redio na vipindi vichache vya television. Kwa mfano kipindi kama hiki ambacho watu wanapenda kukiangalia, tunapopata fursa kama, tunaamini haya tunayoyazungumza, wananchi wale ambao wako karibu na television wanaweza kuona, wanaweza wakawa wanajifunza kitu fulani. Lakini wakati mwingine huwa tunatoka ofisini kwetu tunakwenda kutoa elimu. Tunapenda tuende mpaka ngazi ya vijiji, lakini mara nyingi huwa tunafika mpaka ngazi ya madiwani kwa sababu ya uwezo wa tume, ina watumishi si wengi sana, lakini kwa kushirikiana na asasi nyingine tunaamini kwamba elimu hii inafika mbali sana.
Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana, naona na muda wetu unatutupa mkono, tuna dakika moja. Mwenyekiti, ni upi sasa ujumbe wako kwa Watanzania tukiwa tunaelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi kuhakikisha haki za binadamu zinalindwa, lakini pia tunakuwa na utawala bora?
Labda niseme kwamba hiki kwa mfano sasa hivi tuko kwenye kampeni za uchaguzi.
Ndiyo.
Mpaka sasa sisi kama tume tunaona kama kampeni zinakwenda vizuri, japo kuna malalamiko ya hapa na pale, wengine wagombea wengine ambao wanasema wamepewa magari lakini hayana mafuta, wamepewa magari na madereva lakini hayana mafuta.
Hayana mafuta.
Lakini hizo ni changamoto ambazo huwezi kuzikwepa katika nyakati kama hizi. Lakini ninachopenda kutoa rai kwa wananchi wote, tunaomba kwamba kampeni hizi ziendelee vizuri. Wanaofanya kampeni waendelee kufanya kampeni za kistaarabu, wanadi sera zao, na itakapofika wakati wa kuchagua wa uchaguzi, basi wananchi wapewe fursa ya kuchagua ambayo wanaona ndio wanastahili kuchaguliwa. Kusiwe na ishara za kuwasukuma sukuma watu labda kuwalazimisha wamchague mtu fulani. Wapate ile fursa ya kuchagua wao kutoka rohoni mwao wanampenda nani awe kiongozi wao kwa miaka 5 inayofuata.
Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, nikutakie majukumu mema.
Nakushukuru sana.
Mtazamaji wa Channel 10, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na ni jaji mstaafu Mathew Mwaimu. Tumezungumzia kuhusiana na haki za binadamu na uchaguzi mkuu. Mimi ni Roda Simba na mpaka kufikia hapa mimi nakuwa sina la ziada. Tumezungumza mambo wa kadha wa kadha kuhusiana na haki za binadamu hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Narejesha matangazo haya hapo studio jijini Dar es Salaam kwa ajili ya marudio ya taarifa ya habari ya asubuhi njema.